Nilikuwa mlimaji, niliweza kutokea Jomba, fasi wanaita Cheya. Mimi kusikia ni wakati tulikimbia, niliweza kusikia mulipuko ya masasi. Wakati tuliweza kusikia ile mulipuko inakuwa ya mingi, kisha nikiweza kukimbia mie na jamaa yangu. Kufika hapa walikuja wakenikutana, na njo kwa maana niliweza kufikia hapa kwa masomo. Ninaweza sema kuko ni miaka mingi yenye tuliweza kukimbia, lakini tangia hii wakati yenye tuliweza kukimbia, tulikimbia le 28 ya hii mwezi ya tatu ya hii mwaka. Hakuna chakula yenye tunapata, sababu ninakumbuka wakati yenye tulikuwa kule Uganda, kule Nyakabande, kwanza tulimaliza hako miezi 4. Ile miezi 4 tulikuwa tunakula mzuri, natuletea bunga, wanatuletea nani mchele, maji, nani manjegeli, ile yote na maragi kabisa, banatupigia kwanza tunakula mzuri. Na bui watoto wanakunya asubuhi na magharibi nako tena wanaongeza kunywa. Lakini leo niko naona hapa hakuna kitu chenye banatufaria kwanza, hakuna. Na njo kwa maana njara hapa inatupiga sana. Ni kusema kama nguvu zinaniishia kwenda kutumikia fasi ingine, mu balimaji ba hapa Rutshuru siwezi, maana tu ni kutafutia kwa wale watoto njo wenyewe natumana wanaenda kulomba lomba kwa jirani. Ma nani ma vitu ni kulamukia asubuhi, kisha watoto wa masomo hapa wa Kurugabo wanaingia wanasoma, lakini sie natulisha tosha vitu kwanza tumevitia nje. Na njo kwa maana na wakati mvua inanyesha inavinyeshea, maana tunanyeshewa na mvua, na njo kwa maana tuko na matatizo sana. Sa wakati tunapiga chakula nayo inanyeshewa. Hakuna maisha, hakuna kabisa. Maana chenye tuko nasema ni kuomba Mungu anatusaidia tunarudi kwetu, sababu tukirudia kwetu basi njo tutajua kama tutakuwa na usalama, lakini wakati tungali hapa hatuna usalama yoyote, hakuna.